Ukawa unaona pale kama movie yani.
Yaani kaa kwenye chungu pale naona wanavyohangaika, wanavua dagaa, yani sio wanahangaika, wale wako wanavua kabisa, unaona wanapakia dagaa kwenye mitumbu. Mimi naona pale, afu mimi leo nawaambia wewe, sasa kama tunakuja mnakuja kutufanyisha kazi za hivi. Sisi ndio tungekuwa wa kwanza kupakia boti letu mpaka limejaa dagaa. Kwa dagaa tulikuwa tunaiona pale. Inakuwaje mnatuzia tuzivue? Wakasema wewe Abedi, utavua dagaa, tulia. Kasema poa. Kana kusanya tena wavuvi washakasirika. Bosi akaja akatupa 50,000 50,000 wote.
Yaani mtulie, acheni wewe.
Acheni wenge, tulieni. Ikaetu sisi tukawa tumetulia, tukalala usiku mwingine. Usiku tena ikawa kazi nyingine.
Hapo ni kustopisha kidogo usiku wa kazi nyingine, tupishe adhana kidogo isha.
Haya sawa, haina shida.
Kwa siku ya pili sasa ikawaje baada ya siku ya kwanza ile kupewa 50 50 zenu?
Pale tulipewa 50,000 50,000, mimi nilipewa laki.
Kama kapteni.
Mimi kama kapteni nikapewa laki. Nilipopewa ile laki nikatulia. Sasa siku nikasema ngoja niende zangu kwa leo kwa wataalamu kule. Nikaenda kule nyumbani kwake kapteni, kwa bosi kule. Nikafika naingia ndani. Nikaonana na wale waganga wale, kaanza kupiga nao story. Kaanza kuongeongea nao, kuongeongea nao, kuongeongea nao. Nikamwambia sasa tunaenda maji lini? Wakaniambia leo ndo mnatakiwa muende maji sasa, mkavue.
Hapo una shauku ya kupata samaki.
Yaani hapo bro, yani nilikuwa natamani sijui iweje yani kwa jinsi nilivyokuwa na hamu kwanza ni kuna ule mwalo kwanza. Afu na dagaa ya juzi tulivyoikosa, tulivyoambiwa tusiivue. Nikaona vile waganga ni wanakuja kutuvuruga tu, kutuchula tu. Tulivyomaliza pale tukashuka ziwani sasa. Kaondoa au ni leo tunaenda beach. Zijilete sasa mpaka saa 10 na saa 10 dagaa zijaja. Wakati kawaida tunajua saa 8 saa 7 tu zinakuwa zishashuka.
Ile hiyo mpaka saa 10.
Mpaka saa 10 watu wenyewe wengine wako mitumbu kule. Wako maji wanatafuta. Hamna. Wavuvi wakaanza kuniambia unaona sasa captain, sisi kwa mikosi leo tunaambia ya mkosi leo tunaenda tunaambia twende tukavue, yani siku dagaa akiwa hapa akiwa hamna. Leo tunaambia tukavue. Nikapiga mahesabu. Nikasema hii ni balaa. Saa 10 hamna. Nikarudi kule wale watu nikasema mnaona sasa tumekosa hela. Wakaniambia tulia kijana.
Acha mapepe.
Hivi wewe unaweza kutafuta hela wewe? Una roho ngumu. Nikamwambia bro, yani kwa jinsi na uchungu na hela, mimi na roho ngumu. Wakaniambia bwana, saa 11 nendeni maji
Alfajiri.
jioni. Tukaenda saa 11 ilipofika, nikamwambia wazee twendeni.
Na sio muda wenu wa kawaida wa kwenda kuvua.
Yaani huo muda wengine wako wanarudi sasa wameshakosa. Yaani wanakuja kujipanga waende usiku sasa. Mchana zile washazikosa sasa mchana. Wako wanakuja kuegesha. Sisi tunapakia mitumbu sasa tunaenda kutafuta na sisi dagaa.
Yaani mnapishana. Watu wanarudi wamekosa.
Tunapishana. Wakawa wanatuzonga. Kwa uchawi nyinyi mnaenda kuoga dawa hapa. Tukawa tumeenda hadi kule, tukafika kule. Tukawanyanyua ile nanga. Kaingia kwenye mashine. Nikaanza kuendesha mashine kidogo kidogo. Kuna sehemu moja hivi unaenda kuna rasi unazunguka hivi. Bro, tunazunguka ile rasi tu. Ile dagaa ina asili ya kubadilisha maji na kuwa nyekundu. Yaani unaona kabisa ni wekundu ule pale wa blue. Unajua ile ni dagaa. Tulikuta dagaa inachopa pale. Na wengine wanapita wao hawazioni. Ila sisi makabila yetu mtumbu. Maki makabila walikuwa na dawa walipewa wakaoga wakanao macho. Wakawa wanaziona wote mtumbu dagaa dagaa. Tukafika tunasimamisha boti. Wakashukisha mitumbu budogo bule. Walivyoshusha sisi mimi nikawa nimeenda kuweka nanga nikazunguka. Hiyo siku dagaa, zile dagaa tulizovua. Kwanza mtumbu wetu ulikuwa ni mdogo na hatukuweza kuzimiliki kuzipakia kwenye boti letu. Ilibidi bosi akaja na mtumbu mwingine mchangani. Wakaja na watu wengine mchangani ndio wakaja kutusaidia kupakia zile dagaa.
Wengi vibaya mno.
Mbuga zote kuna Kabukuyungu, kuna Utabwani, kuna Bilenge, yani vyote ni vitongoji. Vina mbuga zina nyavu za kuandikia dagaa vilijaa.
Mlivunja rekodi.
Afu boti yani ambayo ni rekodi wana wazee wa pale wasema ni rekodi ya watu ya wazee wale wenyewe walikuwa zamani. Ndio ni tulifanya pale.
Ni historia.
Tumeenda hiyo siku ya milo pigo, yule mtu akaanza kuonekana, yule kijana aliyofariki alioliona mamba usiku, watu wanasema wanakutana naye, wakakutana naye wavuvi wetu hao, wakakutana naye mtaani, wakakutana naye yule ambaye yule aliyofariki aliyochukuliwa na mamba.
Wanakutana naye kwenye maji ama mtaani?
Aliyokutana naye, waliokutana nao walikuwa wavuvi watatu, wavuvi wetu, wakaenda kulala. Tushamaliza kazi zote, washamaliza kuuza dagaa. Maana tulimaliza kazi usiku saa 6 ndio kazi inakuja kuisha, na wavuvi wanaenda kuoga shombo, wanaenda kulala kupumzika. Usiku hatukwenda tena. Kwa sababu hiyo siku tulivua dagaa nyingi sana, usiku hatukwenda tena, ikabidi tuache.
Yaani ilitosha.
Wakati wanatoka sasa wavuvi wanaenda sasa kulala, no, wanapambana na Abedi sasa. Na anawaita sasa, wanasimamisha, anaita majina yao. Wakakimbia. Walivyokimbia wakaja hadi mimi sehemu nilipo mimi, wakaniambia. Walivyoniambia nikamwambia, niacheni uongo bwana. Mtu ashakufa, tushamzika na tushasahau, kishapita mwaka huo na kidogo. Ndio mnaongea hivyo. Tukaga tumeishia hapo. Wenyewe wakasema hawaendi tena kulala magetoni mwao, wanalala getoni mwangu. Nikamwambia, shemeji yenu akija na kuwaje? Na shemeji yenu mnajua na mtindo mwake kila kule, unajua kule ni sehemu za uvuvi na ni vijiji kule, kuna wanawake, kuna wanaume, sote kuna jinsia moja. Na shemeji yenu mnajua na mtindo wa kuja usiku sijani na ziwani. Lakini wenyewe nikawa nawatania hivyo wenyewe, lakini washajua kabisa kwamba mtaalamu alituambia hakuna kulala na mwanamke mpaka tukifunga kazi. Tena sasa mimi captain ndio sikanyagi kabisa. Wakaniambia sio kweli tunalala, wakalala. Mimi usiku nikatoka nikaenda hadi kule kwa wataalamu. Nilipofika kule kwa wataalamu, nilipofika pale nakumbuka wakaniambia tulikuwa tunajua kama utakuja Abedi. Kuna nini? Ebani hapa yule mtu wenu aliyofariki ameanza kuonekana. Unajua ashajua kilichonileta mimi pale kabla sijawaambia.
Kabla
Kaambia mimi ndio kilichonileta nje kuuliza, kwa sababu nakumbuka kapteni wangu yule aliotoka aliniambia niwe makini. Sasa mimi nisije nikaondoka. Kazi za uvuvi bwana zina changamoto sana. Kazi za uvuvi asilimia kubwa inaendeshwa na ushirikina. Uko mbele sana kuliko Mungu.
chawi
Tume react pale, tuko na wale wataalamu pale, wakanipa dawa. Ila yule rafiki yangu yule mtaalamu akaniambia, Abedi, kuna sehemu nataka ukatafute hela, achana na hii kazi ya uvuvi upate hela.
mmoja kati ya wataalamu. Hapo muda huo bosi hayupo.
Niko nao mimi peke yangu usiku, nini nimeenda. Una shida na hela? Sasa mimi na shida na hela. Nikasema bana, mimi jamani, kama kuna hela mimi huko twendeni hata sasa hivi. Mimi naenda na shida na hela. Wakasema bana, tukiondoka tunaondoka na wewe. Tukiondoka tu tunaondoka na wewe. Nikasema wapi? Kongo. Siku ya urasia kwa vile nilikuwa nataka hela kweli. Mimi sikupata mshtuko wowote na nilikubali hapo hapo direct. Poa. Wakasema basi poa, vua tutaondoka. Sisi karibia tuondoke, kazi yetu iliyotufuata iliyotuleta huku tumemaliza.
Kama ni mzigo mshapiga.
Kama ni chombo tusharekebisha na mtakuwa mnavua. Na kweli bwana, tukawa tunavua sana. Tukawa tunavua sana. Tukawa tunavua sana. Tulivyokuwa tunavua sana, tunavua, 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 tunavua. Ikafikia steady wale waganga wanaondoka sasa wanaenda Kongo. Na mimi hapo wakaniuliza tunaenda? Nikasema tunaenda. Bahati nzuri maboti yakawa yanafikia pale pale usiku.
Ulishawaamini kwa sababu tayari washakufanyia maajabu.
Yani nishawaamini kwanza. Tena waliniaminisha tena ingine tena. Siku wananiambia tunaenda. Bana ikaahirishwa. Bosi akasimika akasema hamwezi kuondoka bila kunirekebishia familia yangu ama jaribu naona na kunipotezea hicho kinachoonekana. Yaani umpoteze yule mtu anaonekana.
Alikuwa anaonekana mara nyingi.
Mara nyingi alianza kuonekana hadi akaanza kwenda hadi kwao kwenye familia yake. Hadi familia yake ikaonekana sasa hivi anaanza kwenda kwenye familia yake na wenyewe akaanza kufuatilia. Itakuwa ni mtihani kwa yule bosi. Kwa ndo akawaomba akaongezea hela nyingi.
Wampoteze kimazingara yule mtu asiye anaonekana tena, wamfunge, yani sio wamfunge. Ikabidi akaenda, tukaenda usiku, mimi niko na yule bosi mpaka makaburini usiku wa saa 8 kitu kama hicho. Tukaenda hadi makaburini, tumefika pale makaburini, wakaanza kuna ile kaburi ya yule mtu, wakamwaga dawa zao pale, wakamwaga dawa zao, wakamwaga dawa zao, wakaitaita, wakaita. Kitu nilichokumbuka pale na kumbukumbu yangu, badala ya paka mimi kudondoka chini kwanza kupoteza fahamu, yani pale kwenye ile kaburi pale palitokea upepo wa hatari. Yani upepo ni ambao uko pale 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 makaburini palikuwa na upepo na upepo na upepo, mvua ikatinga.
Imetinga eneo lote au ni eneo hilo?
Yani ilitinga eneo lote mvua, afu ikanyesha mvua ya hatari ya usiku, upepo wa hatari na mvua. Tuko pale makaburini tunapigwa na mvua. Yani nilisikia baridi mpaka ikafikia sasa nikadondoka chini. Nilikuja kushtuka hivi tuko mle ndani wale wataalamu.
Hujui hata uliondoka.
Sikujua tena zinaondokaje pale, sikujua kinachoendelea tena mpaka nikakuja kushtuka mimi niko mle ndani na wataalamu. Nilipofika pale, nilivyoshtuka, niko wapi? Nikaanza kuangalia hapo niko wapi. Nikamuuliza rafiki yangu, rafiki yangu ananiambia bwana, ule muda wakati wewe uliona upepo na mvua imetinga na mvua kuanza wewe ukadondoka chini. So wewe peke yako, yani nyie wote wewe na bosi wako tulibidi tufanye mipango tu nyie mdondoke mzilahi. Yani msione kinachoendelea pale, msingeweza kustamili pale, mngekimbia.
Sasa rafiki yako ambaye ni mmoja ya wale waganga sasa.
Ndo ananihadisia sasa mimi sasa. Ananiambia sasa mngekimbia Abedi, kilichotokea pale ni kitu kikubwa kizito. Mimi nikamwambia mimi nisingekimbia, ungenionyesha.
Unajifanya jasiri.
Nikajifanya jasiri. Sema Abedi, unaweza ujasiri? Unanifurahisha maneno yako unaniambia. Basi sasa tutasafiri, ila kuna dawa moja nataka nikupe moja. Ukaniaminishe, ukajiaminishe kwanza wewe, mtafute mwanamke yoyote hapa mtaji hapa kijijini anajua kukataa wanaume, afu wewe mfate.
Ananiambia yule mgumu kabisa.
Yule mgumu kabisa, ameshindikana, wewe mfate.
Watu wameenda na swaga ya kila aina.
Yaani hadi mahela, watu wameenda na mahela, afu binti yeye ni machino, ni star.
Kula hela zao tutapita pembeni.
Nikasema hapo sasa ndo hapo ni katika kitu umeongea. Hicho ndo umeongea cha maana sasa.
Hiyo ndo point.
Hiyo ndo point. Akasema basi njoo, nikasogea hadi pale karibu yake, akachanganya vitu, akanichanja dawa moja kwenye ulimi tu. Na hiyo sote eti ya kutu, yani hiyo mpaka leo hiyo ninayo. Akanichanja dawa moja kwenye ulimi. Nikatafuta nitafute demu gani, nikatafuta tena, nikatafuta huyu. Nikaenda kutafuta demu ambaye yupo anamilikiwa na Mkasai mmoja boss. Ni Mkasai ndo analangua dagaa zote pale. Ndio mimi nikaenda kumtafuta huyo huyo.
Ya demu wa tajiri.
Demu wa tajiri. Akasema hii dawa ili ifanyikiwe nisiende kwa maskini. Sasa naona mimi navua hapa, atasema ndio hela zimeingia. Akasema so kwa niende kwa mtu ana hadhi ya kunizidi mimi. Ndio nikaenda kwa yule boss. Huyo mwanamke alikuwa anaitwa Clara, Clarice. Ndio kwa bwana huyo demu mwanamke huyo boss huyo Mkasai ndio kwa analala naye, ndio kwa anampikia kila kitu. Yaani dagaa boti likijaa tu Mkasai akiondoka Kongo, saa zingine anaenda naye, saa zingine anamwacha. Mimi nikasema na huyu Mkasai yupo, afu nikaenda kumtongoza, nikamfuata. Kiukweli bwana, nakumbuka sikuongea hata maneno yoyote. Yaani nifika tu nilivyoelekezwa na mzee, akaniambia bwana Abedi, ukifika pale umtaje jina lake, muite jina lake, afu mwambie unampenda, unataka tu muwe kimapenzi, ila muite jina lake mara mbili tu. Hizo mara mbili akiitika hata mara moja basi ameisha, ila asipoitika itatajika umuite jina lake mpaka aitike. Yaani mng'ang'aniza jina, Aitike tu.
Yaani aitike tu. Kuitika ndo sumu.
Nikafika pale nikamuita mara ya kwanza, alikuwa anatembea yuko na yule bwana wake. Wako wote yule bwana wake ndio nilienda.
Una jeuri.
Nikasema ashaniaminisha vya 400%. Sasa mimi wako na mtu na bwana wake wametoka kwa emea wanaenda sasa kupika ndani. Nikaenda kafika na nikamuita Clara, Clarice. Bahati nzuri ile ile moja tu aligeuka na itika. Be. Afu nikamwambia mbele yule mwanamke, mimi nakupenda.
Kwa nguvu kabisa.
Yaani na yule anasikia. Yule bwana wake akanitaka kunivamia, yani kama nimemdhalilisha. Afu mwanamke anamwambia usimzuie, muache.
Mwanamke anaanza kujibishana na jamaa yake pale, wakazinguana mpaka kila mtu pale pale bosi akashika 50 zake na demu akashika 50 zake. Demu akaniambia pale pale wakagombana. Afu mimi nikawa nimeenda. Jamaa zangu kaja pale wakanitoa, nikawa nimeenda. Niko kambini, niko na wavuvi, tunapanga ratiba za kazi. Na tunapanga ratiba za kazi. Demu akaja hadi pale. Demu akaja hadi pale. Alipofika hadi pale, Alipofika hadi pale, kwanza nilishtuka. Kama maajabu vile. Kwanza nilipoondoka pale nikasema hii sio ya ukweli. Afu mtoto akaja hadi pale analia, anapiga magoti, ananifuta, ananiomba samahani kilichotokea pale. Clarice. Anaitwa Clara. Tukawa tunamuita Clara, ndio alikuwa mrembo wa kile kijiji. Alikuwa ni mzuri, afu alikuwa kila kitu amejaliwa na Mwenyezi Mungu yule binti. Yani shape kila kitu. Japokuwa na wengine walikuwa wanawake wazuri, lakini yeye alikuwa ni mzuri sana. Nikaenda kwa binti mmoja anaitwa Asha. Na yeye tena nikaenda kumchekecha.
Tumalize na Clara kwanza kabla ya Asha.
Clara alivyokuja kambini pale akaniomba samahani. Nikamwomba ile samahani, kamwambia nimeshakusamehe. Tukatoka pembeni. Yaani tukawa kama vile tuko ni wapenzi sasa tena. Yaani sikusumbuka, yani kama ni watu wa muda mrefu, yani alivyokuja pale kwa style. Nikamwambia basi poa, mimi naenda zangu ghetto. Sasa mimi nakumbuka sasa. Wataalamu wananiambia tusi date na mwanamke paka uvuvi uishe. Na wenyewe wamenipa hii dawa. Wanatafutia hiyo, wanatafuta balaa. Wanatafutia balaa. Huyu mtu hivi nishamruhusu aje ghetto. Lazima aje kweli baadaye. Sasa inakuwaje? Nikarudi tena kwa mzee. Ni mzee muhimu, mmenipa hizi dawa. Na nyinyi mniambia nisifanye paka uvuvi uishe. Wakaniambia bana, wewe fanya, tunaondoka zetu. Hata ukiharibu vitajijua bana. Nikasema lakini mshachukua hela nyingi, shida nini? Wavuvi washapata hela zao zote, bosi ashawapa eh. Na wako na furaha na ya kila mtu mwenye kwenda kununua vitu vyote, hadi mavitanda wale washaenda kununua, basi hautoharibu dawa.
Kazi ilibadilisha maisha ya vijana.
Yani 90% pale walinunua vitu vingi, vijana wa mageto yao walipendeza, walinunua vitu vinini madogo akawa mashalobalo, kwa sababu yani kitu cha wiki mbili tulichovua tu tulipata hela nyingi sana.
Hata bosi naye.
Yani bosi yeye, yani wewe usikia wavuvi wanapata hivyo vitu vyote, wavuvi 15, bosi yeye ana hela za kiasi gani? Mtu mmoja ana hela nyingi sana. Yani bosi alinunua hadi nyumba Kigoma, alikuja hadi mjini huko akanunua nyumba mbili za Kimwanga kuna mpaka leo ashamia zake hadi nyumba iko Ujiji, ana kaza Ujiji sasa hivi. Unaona?
Kwa kuruhusu.
Wazee wakaniambia hautoharibu, ila tu kasi ya uvuvi itapungua, kile chombo hautakuwa na uvuvi mkubwa sana, ila kasi itapungua. Akasema sasa mimi naondoka zangu hapa, si nikirudi zangu na kwa zangu bosi na Kigoma moja kwa moja nikose kula mzigo nilikuwa naufikiria muda mrefu, sio kweli. Nikautumia ujumbe uje, maana pale mawasiliano hamna pale. Kile kijiji mawasiliano kiko chini ya mlima, yani milima huku, milima network hamna pale network. Yani ukitaka network bado ile call uende hifadhi mahali ndio unawasiliana na watu wa nyumbani au upande mlima kabisa juu kule. Ndio unakuta watu wamepangana kule, wako wanapiga simu kuongea na familia zao zenye ziko mbali. Tumetoka pale, piga mahesabu. Mtoto wale ujumbe mdogo nilomtuma bwana, nikampa buku chapu. Yaani ameenda dogo kumuita na alimkuta yuko anapika, lakini aliacha kupika, akaacha akaaga, demu akaja. Siku nikalala naye, nikamaliza kulala naye. Nikaenda tena kuna demu mwingine nikamfuata anaitwa Asha. Hapo demu ile ashaondoka Clara yuko kwao. Nikamfuata Asha tena nikafika namuita tena akakubali, nikaja yani sasa hiyo nikaa kuna hicho kijiji sasa ni balaa.
Wembe.
Nikasema hapa naondoka, hapa nimeondoka nimewafagia. Yaani nisema hapa naondoka nimewafagia. Na niliwafagia kweli bro.
Finya.
Niliwafagia kweli. Nikafinya nikamalize siku ya safari ilipofika ikawadia sasa.
Na utaratibu wako ni ule ule. Yaani kwamba unaita tu akiitika ameisha.
Yaani ile dawa iko vile, yani utaratibu ni ule, yani au uje amaje kuongeza una hela una nini a. Yaani haina haja hadi madukani nikawa na mimi nafanya tu kazi. Nikifika tu demu yuko pale namuita, bwana mimi leo najisikia leo nikisha mla basi namfuata tu dukani kwake, anauza duka na mwawe nataka soda na yeye mwenyewe ananipa anavyotaka mimi.
Kwa kikubwa ni kumjua jina.
Yaani kikubwa ni kumjua jina yule demu, nimjue jina lake anaitwa nani, afu namuita. Asipoitika la kwanza la pili, akikukazia Unaendeleza, akikujibu shit unaachana naye kwanza siku. Maana inatakiwa aitike be. Nimekaa safari, wazee wakaniambia bwana, tunaitwa wapi? Kongo. Tunaitwa sana, kuna watu tuliwafanyia kazi huko ni matajiri. Wanachuta sana vijana na utaenda kuwaona wewe mwenyewe. Kweli? Haya, sawa. Tukatoka tukaenda. Siku tumelala usiku, tukaamka. Safari ya Kongo, saboti inakuja usiku pale night. Wazee washapanga vitu vyao. Ah, bosi ajua mimi naondoka. Na sijamwambia na sikutaka kumwambia. Kwa sababu ningemwambia angegoma sana na angekataa. Kwa sababu vitu vingi mimi nimewekwa mimi na vijua, afu cheli yani mimi pale ndo kiungo. Yani pale mimi mwenye mtumba ananiangalia mimi ndo nina vitu vyote nimepewa na wale wazee. Yani wale hamna kushirikisha nguvu yoyote zaidi yangu mimi. Kwa hiyo akija hadi mtu mwingine sasa, kapteni mwingine akaja kabisa kile chombo, inahitajika tena aanze tena kutengenezwa kama ilivyotengenezwa nani? Mimi. Sasa nikimwambia tena naondoka ni ngumu. Kama nikuja tu kuona familia nyumbani tu, naomba mke wangu anaumwa, niende nyumbani kuona familia kwa nikaona anko zangu wanaumwa familia, alisema kama ni 300,000 hizi hapa zirushe.
Lakini usitoke.
Ila usitoke hapa.
Ushaona nyeti za mkewe na za kwake.
Yaani leo hadi mke wake nilikuwa nikienda kwake hadi anaona aibu. Yaani ile dawa ilinivuruga sasa kwa mpaka nikasema nilijisema siku pale safari usiku ule nikajisema hapa nikachukua ilikuwa tukio niende nimemsakua mke wa boss.